Nyakati za mwisho zilizotabiriwa, tulizoambiwa kama unabii, sasa leo twaziishi. Tuliyoambiwa tutalitafuta neno na hatutalipata, kwani sio muda wa kusoma. Tuliyoambiwa tutalitafuta neno na hatutalipata, kwani sio muda wa kusoma.
Haya tuyaonayo,
Haya tuyaonayo ni mwanzo wa mabaya,
na mengine
mabaya yatakuja baada ya haya.
Tuyaonayo, simameni, wewe
Simameni imara tusipotoke.
Somo linaanza. Karibuni katika somo la pekee la leo. Somo hili ni miongoni mwa masomo yale ambayo nimekuwa nikiyataja vichwa vyake, masomo yanayofafanua mambo ya ajabu sana yaliyotajwa katika kitabu cha Danieli sura ya 11 tangu fungu la 40. Maajabu kutoka mtoni Hidekeli. Maajabu kutoka mtoni Hidekeli kama somo lililotangulia. La pili, hili la kwanza ni fungu la 40, la pili ni fungu la 41. Edom, Moabu na Amoni ni wakina nani katika mafungu hayo? Leo Walibia na Wakushi wakikanyaga nyuma ya mfalme wa kaskazini. Danieli 11. Danieli 11 fungu la 42 na 43. Danieli 11 anasema fungu la 42 na 43. Fungu la 42, naye ataunyosha mkono wake juu ya nchi hizo, hata nchi ya Misri haitaokoka. Fungu la 43, lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani, na Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake. Naye ataunyosha mkono wake juu ya nchi hizo, hata nchi ya Misri haitaokoka. Naye yule yule wa fungu la 40, wa fungu la 41 akatumbukia Amerika. Na kabla hajatekeleza mambo ya fungu la 41, operation yake ya kwanza, ukamilishaji wa matayarisho ya kutangaza amri hiyo itakayoathiri ulimwengu wa makanisa. Anaanza kwanza vitengo vya biashara, vitengo vya uchumi. Hapa tunakuta hazina za dhahabu, atanadi zitakuwa mikononi mwake. Hapa tunakuta kitengo kingine kitashikwa, Misri. Hapa tunapata nchi nyingine inaitwa Misri. Sio mfalme wa kusini ambaye fungu la 40 aliwakilisha utawala wa nchi ya Misri, lakini hapa tunaambiwa nchi ya Misri moja kwa moja. Halafu tunakuta Walibia na Wakushi wakifuata nyayo zake, marched after him, wanakanyaga gwaride, wanamfuata nyuma. Akiinama wanainama, akiinuka wanainuka, akikimbia wanakimbia. Fungu la 41, naye ataunyosha mkono wake juu ya nchi hizo, hata nchi ya Misri haitaokoka. Naye ataunyosha mkono. Neno hili mkono, kabla sijalifafanua, kwanza tumeona upapa ukioperate, upapa ukishughulika na nchi za kikomunisti katika fungu la 40. Upapa umepiga vita ukomunisti. Fungu la 41 tumeona ukiingia katika taifa la Amerika na kutangaza chapa ya mnyama, nchi zote zitii. Kutoka katika mashirika ya dini, wengi kutoka kila nchi wanatoka watu aina tatu wanaowakilisha Edom, Moabu na Amoni. Ni wale watakaotoka kuponyoka kwenye mikono ya Roma anapounganisha ulimwengu, kipindi anatangaza chapa ya mnyama, amri ya Jumapili inatangazwa duniani. Mikakati ya kabla ya wakati huo, mikakati ya awali ni fungu la 42 na fungu la 43. Ataunyosha mkono. Dictionary ya Kiebrania niliyoitumia hapa inayofafanua mkono, fungu la 40, fungu la 41 na fungu la 42 na 43 ni nguvu za utawala, nguvu za utawala. Naye atanyosha nguvu zake za utawala juu ya nchi hizo. Nchi lililotamkwa hapa na nchi lililotamkwa katika fungu la 40 zinafanana, ni mataifa, countries, nations, tofauti na nchi lililotamkwa katika kitabu cha katika sura hiyo hiyo fungu la 41. Nimekwisha kueleza fungu la 41, lile nchi ni nchi inayowakilisha watu, lakini nchi inayotamkwa hapa katika fungu la 42 Ni nchi, taifa. Naye ataunyosha mkono wake juu ya mataifa hayo. Kwa kuwa alianza vita na wakomunisti akawamaliza, anaanza kuwatawala. Hataishia kutawala hizo nchi tu. Maandiko yanasema hata nchi ya Misri haitaokoka. Kwa mara nyingine hapa Misri inawakilisha dunia. Hapa Misri inawakilisha dunia. Mfalme wa kusini katika fungu la 40 ambalo tumejifunza la maajabu kutoka mtoni Hidekeli, mfalme wa kusini zamani alitawala nchi ya Misri. Tofautisha. Siku za mwisho anawakilisha ukomunisti. Misri kwa kiroho, siku za mwisho ukomunisti. Nchi ya Misri inapotajwa rasmi, nchi ya Misri ni dunia. Kwa tafsiri za manabii Danieli na Ufunuo ni dunia, inawakilisha nchi. Hivyo fungu la 40 linaposema ataunyosha mkono wake juu ya nchi hizo zote alizoponda ukomunisti, kwa kuwa kuna nchi zingine hazikuwa za kikomunisti na hivyo hakuwa na uadui nao, lakini lazima azitawale. Hata nchi ya Misri haitaokoka, ulimwengu wote hautaokoka. Hapa ulimwengu unawakilisha Misri, Egypt, sio Southern Kingdom au Northern Kingdom. Hapa Egypt, hapa Misri inawakilisha ama kusimama mahala pa ulimwengu wote, nchi zote. Hiyo ndiyo Misri. Okay. Kuinuka kwa upapa, manabii wanatuonyesha na msisitizo wake wote kwamba upapa umetumia ngazi tatu kila mahali, ngazi tatu kuinuka kwenye utawala, ngazi tatu kuinuka kwenye utawala. Zamani Rumi ya kipagani ilitumia maeneo matatu kijiografia ili kuingia katika madaraka. Rumi ya kidini nayo ilitumia maeneo matatu kijiografia ambayo pia yajulikana kama pembe tatu zilizong'olewa na yule pembe aliyekuwa anaingia madarakani ili kuanzisha taasisi ya kidini, upapa. Maeneo hayo yalikuwa ni Heruli, Vandali na Ostrogoth. Alipoyabomoa yakawa ngazi za kumpeleka madarakani. Hivyo Rumi ya sasa nayo ikafagia ukomunisti. B, ikaingia Marekani katika nchi ya uzuri. C, anakamata dunia nzima kama Misri au ulimwengu ili kurudisha dunia katika utawala wake wa kwanza uliomponyoka zama za giza. Wapendwa, hili ni somo lingine la tatu. Wanaonisikiliza kama ni kwenye kanda, mtakaonisikia huko katika siku zenu mkiwa majumbani au kwenye mikutano moja kwa moja, hili ni somo la tatu. Hatua zote, ukianza somo la kwanza kulisikiliza, kama nimekupita tafuta kanda yake, Maajabu kutoka mtoni Hidekeli, kanda ya pili Edom, Moabu na Amoni, Walibia na Wakushi. Hapa ni somo la tatu. Hivyo nguvu mbili alizozipitia tayari. Nguvu ya tatu ndiyo inayoendelea hapa. Ananyosha mkono wake juu ya nchi hizo, hata nchi ya Misri haitaokoka. Kwa kuwa amemaliza ukomunisti, sasa sera yake ya kutawala dunia inabidi iwe juu ya nchi zote. Process, ngazi, njia atakayoitumia kukamata Misri nzima, kutawala nchi zote ziwe mikononi mwake. Fungu la 43. Kabla hujaenda la 43, maneno ya manabii walioona matukio hayo hapo nyuma wakafafanua maneno ya manabii wenzao waliopita katika kitabu cha Testimony for the Church, Shuhuda kwa Kanisa ya kwanza, 131. Testimony Volume 1, 131. Kwa nini inaonekana ni vigumu sana kuongoza maisha ya kujikana nafsi na kujinyenyekeza? Ni kwa sababu tu wanaodai kuwa ni Wakristo hawajaufia ulimwengu. Wengi sana wanatamani nyama na vitunguu vya Misri. Wamejinyenyekeza, wamejiwekea viwango vya matendo na mavazi kama ya dunia, na bado wanatamani kwenda mbinguni. Volume 1 Testimony 131. Misri inawakilisha dunia kitabia. Hivyo fungu la 42 na 43, ninapoongea Misri, fungu la 42 naongea dunia nzima, mataifa yote. Kiburi na kujitafutia faida binafsi, covetousness sin, vimejengwa mioyoni bila kuogopa hukumu wala adhabu itakayokuja. Kanisa limegeuka toka kumfuata Bwana wao, linakanyaga kurudi Misri ulimwenguni. Ibid Volume 5 217 218. Na nukuu tena, wengi wengi hawakui kiroho. Sababu yake ni moja, wanafungamana na ulimwengu. Kila siku wanakita hema zao karibu na Misri. Kila siku wanajongeza hema zao kurudi Misri. Haya ni maneno ya uvuvio niliyoyanukuu kwenye vitabu hivyo nilivyovitaja hapo juu. Misri katika fungu hili ni dunia. Rudia tena fungu hili sasa ulielewe vizuri. Naye ataunyosha mkono wake juu ya nchi hizo, hata nchi ya Misri haitaokoka. Fungu la 42, 43. Lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani, na Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake. Lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina na dhahabu na vitu vyote vya Misri, vya ulimwengu, vya dunia, vya mataifa yote vyenye thamani. Anaturudisha tena kwenye biashara. Fungu la 41 katika somo la pili alituonyesha, akatueleza na kututhibitishia jinsi mfalme wa kaskazini alivyolitumia taifa la Amerika kuponda mataifa yote ya kikomunisti yanayompinga yeye kwa kutumia kitengo cha merikebu. Kule merikebu ziliwakilisha uchumi, fedha. Na katika fungu la 42 anataja rasmi hatua, harakati anazozipitia ili kuikamata dunia nzima, mataifa yote yawe mikononi mwake. Anakamata nchi zote za kikomunisti tayari, anapaa kama tai kukumbatia mataifa yote. Sasa anatawala dunia nzima ili akamilishe yote tuliyoyaona katika somo la pili la Edom, Moabu na Amoni lililofafanua fungu la 41. Hapa anasema anapitia kitengo cha uchumi, atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha na juu ya vitu vyote vya Misri vya dunia vyenye thamani. Maana yake atakuwa na nguvu juu ya migodi ya machimbo ya kila nchi, au machimbo ya migodi ya kila nchi. Nenda Mwadui, Shinyanga, kama kuna machimbo, yeye yuko kule, ndiye anayepima viwango vya madini. Nenda Zambia, Copper Belt yote kule kuna shaba na kwingine kuna dhahabu kama Kakora kwetu Geita, mote humo utawakuta wamekaa wanapanga viwango. Biashara ya kimataifa inapimwa na wao, machimbo sio yao, biashara sio yao, Lakini wao ndio wanaopanga bei, na unako kwenda kuuza wao ndio wanawateja. Huyu mfalme wa kaskazini majeshi yake yametawanyika kila nchi. Mwaka mmoja Zambia ilijivunia kopa, shaba. Kaunda kaanza kujivunia mpaka siku moja alikufuru. Alisema kwa lugha yake ni mnukuu, Kaunda lesa kumulu, Kaunda panshi, lesa kumulu, Kaunda panshi. Nakumbuka siku moja aliwahi kuja maeneo ambayo niko karibu, wanamwambia wao, wanamjibu anachosema. Salamu hii haikung'oka kichwani mwangu. Nilimwangalia yule baba nikasema ni Mungu ama binadamu? Akisema Dr. Kaunda, watu wanasema lesa pale, Mungu bariki. Tena akisema Dr. Kaunda, wanasema no bulimipo na kilimo juu. Tena akisema Dr. Kaunda, wanasema umuyayaya, umuyayaya, lesa pale no bulimipo, lesa kumulu, Kaunda panshi. Yaani yeye milele na milele, milele na milele, Mungu abariki juu yake na kilimo kiongezeke, Mungu mbinguni, Kaunda chini. Hawa watu wanaoshughulika na uchumi waliitangaza biashara yake kwa siku moja. Tena hotuba hiyo ilisomwa na mtu mmoja dhaifu tu, akaitangaza vibaya biashara ya shaba ya Zambia. Kutoka hapo Zambia ilichafuka. Kama nilivyoieleza, nchi ya Urusi, nchi ya Poland, nchi ya Ujerumani na nchi zingine. Nchi nyingi kwetu zimelia. Nchi zilizojivunia mambo yao zilipopigwa zikatikiswa, zingine ni kiburi cha wale watu, cha wale viongozi, walijisahau wakawa kama miungu, wakajitawala, wakajiita ni milele muyayaya, yaani yeye abanduki pale. Tumeshuhudia zipo nchi za Ulaya, nazo walioishi karibu huko wanaelewa ni kiasi gani walijivunia maisha yao, uchumi wao, amani yao. Anayekamata uchumi ili kuunganisha dunia hawakumjua. Akakamata migodi ya Zambia yote ya Ndola, Copper Belt mpaka Kitwe. Migodi yote ya Tanzania iko mikononi mwa wageni, na ukikataa huna kwa kuuza. Migodi yote ya Kenya, migodi yote ya Uganda, migodi yote ya Kongo. Ugomvi mwingi Kongo, uking'ang'ania iwe yako wanasababisha vita isiyokoma. Ndiyo chanzo cha mataifa mengi. Fuatilia nchi zote zinazopigana, ni kwa sababu wanagombania migodi. Hawakumruhusu mtu fulani aiongoze atakavyo, na kama wakimruhusu, amani ya kushangaza ghafla. Ana mamlaka, wale hawana kitu, ndiye anayegawia silaha waendelee na vita, kwa sababu hawajakubali kila anachotaka. Baadaye wakichoka wakadhoofika, atatawala vyote. Fungu limesema Mungu akitabiri kupitia manabii, Mungu akitoa unabii kupitia manabii, manabii wakatabiri, huo ni ukweli. Maandiko katika Habakuki sura ya 2 fungu la 2 na la 3 anasema maneno haya. Habakuki sura ya 2 fungu la 2, Bwana akajibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Na Amosi 3:7 nimewasomea. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Nchi zinalia, vita haikomi, kila nchi amani ni ndogo. Nchi chache sana zinajivunia amani, zenye migodi mingi, zenye mali nyingi, wakakumbatia, kuna damu isiyoelezeka.
Ni kwa sababu hawamjui anayetakiwa kushika dunia leo. Biblia ilisema, Biblia imesema, na Biblia itaendelea kusema, huyu mheshimiwa, huyu mfalme wa kaskazini anaongozwa na nguvu za giza. Yeye atahakikisha ameunganisha dunia yote na serikali zote lazima zisalimu amri, lazima ziwe mikononi mwake. Naye atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu, migodi yote, machimbo yote na fedha, na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani. Vitu vyote vya dunia vyenye thamani vitakuwa mikononi mwake. Hao wote ni watu wake. Dunia nzima itakanyagwa, biashara zitakwenda kwa mkondo wake, kununua viwanda, kununua mabenki, kununua bandari, kununua viwanja vizuri vya ndege, kununua masoko makubwa kama Kariakoo, kama masoko yale pale Nairobi, yale pale Kampala, yale ya Soweto, maeneo kule Lusaka. Nenda Chisoko ne Kitwe, nenda masoko yako Kinshasa, nenda masoko yako Harare, masoko yako pale Johannesburg. Wapi? Wapi kutapona? Kokote kuliko bandari kama Maputo, kama Mombasa, kama Dar es Salaam, lazima viwe mikononi mwake. Vitu vyote vya dunia vyenye thamani ambavyo mataifa yale yanajivunia lazima wavishike wao. Benki zote lazima ziwe mikononi mwao. Ni benki ipi itafanya mambo yake itakavyo? Itakufa kwa muda mfupi, tena ndani ya mwezi inaweza ikashindwa kwenda mbele wala nyuma. Atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani, na Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake. Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake. Hapa tunaikuta dunia inapasuka vipande vikubwa viwili. Mbele anakokwenda ni kuigawa dunia makundi makubwa mawili, na haya makundi ndiyo yale tuliyoyapata katika Ufunuo sura ya 13 fungu la 11 kushuka chini. Dunia nzima itaanza kulazimishwa kwa kuwa hazina zimeshikwa, benki zimeshikwa, zimeshikwa bandari, vimeshikwa viwanja vya ndege. Utarukia wapi na ndege? Meli itatua wapi? Tiketi ndiye anayekatisha. Amekaa pale kuruhusu meli gani nakuja na meli gani naenda. Biashara zote dunia nzima inategemea bahari. Road block zimejaa baharini, ni yeye. Amepanga utaratibu vizuri ili kunadi kila kitu, ili atekeleze mambo ya fungu la 41 tuliyokwisha kuyaona katika somo lililopita, ili ulimwengu mzima ukubali kutii amri, ili wasije wakatokea tena waliomsumbua katika fungu la 40 kwenye somo la kwanza la maajabu kutoka mtoni Hidekeli, wala aliyopata shida nao kwa miaka. Ukomunisti umemsurubisha, akaumaliza, akamong'onyoa, akabomoa. Alitumia nyundo nyingi, fedha akatumia, amenunua watu, ameuza nchi, amezigawa kwa rushwa zingine, zingine amefanya takavyo, nyara hadi nyara. Leo anawahi kukumbatia uchumi wote, kila nchi uwe kwake, vitengo vyote vya biashara, vitengo vyote vikubwa vya usafiri viwe mikononi mwake, ili mradi nchi hiyo iko katika dunia. Ndiyo maana ya hata nchi ya Misri haitaokoka. Nchi zote za ulimwengu zitakuwa chini ya uongozi wake. Dunia nzima itaanza kuwa makundi mawili. Akimaliza kukamata uchumi wote, anapotangaza tangazo lake tulilolisikia kwenye fungu lililopita, Ufunuo sura ya 13 fungu la 16, anaongea habari nzito pale. Anasema dunia nzima itakuwa na makundi mawili, wema na wabaya. Naanza kusoma Ufunuo sura ya 3 fungu la 16, naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika vipaji vya nyuso zao au katika mkono wao wa kuume. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Fungu la 18 likasema, hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Ufunuo anaieleza dunia itakavyokuwa wakati huyu mheshimiwa, wakati huyu mnyama, wakati huyu mfalme wa kaskazini ambaye habari zake tumezitaja nyuma, upapa wa Rumi kupitia taifa la Amerika, kupitia ukandamizaji kisiasa, dunia nzima ikaminywa kiuchumi, dunia nzima ikanyooshwa kijeshi. Sasa matajiri kwa masikini sharti walipokee tangazo, sera inapita ili ule ukubali matangazo ya chapa ya mnyama yaliyotangazwa, ukubali kupokea chapa ya mnyama, vinginevyo utakufa kwa njaa. Ukadraw vipi hela benki? Masharti yako pale. Ulime vipi shamba? Mbolea kuinunua, kubali masharti. Nchi unayokanyaga kule tu kukanyaga nchi nalia ndindi, wanasema unaikandamiza. Na kama hauko chini ya yale masharti, tafuta dunia nyingine. Ulimwengu mzima wasiuze wala kununua isipokuwa wawe na chapa ile, chapa ya mnyama yule au hesabu ya jina lake, wamtambue yeye kama nani. Mfalme wa kaskazini huyu ambaye ni upapa wa Roma, ambaye habari zake zimepita huko nyuma, kutumia nguvu za kijeshi, nguvu za kisiasa, pesa zimenadiwa. Kila nchi amenunua mabenki, amenunua viwanja, amenunua bandari, amenunua masoko, amenunua sekta. Hata machinga hataruhusiwa kuuza holela. Wote watakuwa kwenye mkondo mmoja wa utaratibu mmoja, ili kuwadhibiti saa ya kumnyima muuzaji kitu, wamnyime kihalali na wajue hakiuzwi pengine popote. Wote wenye vioski watakamatwa, wote wauzaji holela watafungiwa. Kila mtu atauza kwa utaratibu kamili na kwa eneo linaloonekana, linalofikika, ili watakapozuia wasiuze wengine, wasinunue wengine, iwe rahisi kuwadhibiti. Dunia nzima leo inaendelea na mazoezi. Wamachinga wanakiona cha mtemakuni nchi hadi nchi, na mataifa mengine biashara holela ndogo ndogo hizi, mara vibanda vibanda, kila nchi iko kusafisha. Imepewa amri mfalme wa kaskazini kupitia Amerika. Amerika ndiyo inayotengeneza ratiba zote kuoperate, kuendesha, kuihendo ulimwengu mzima unakunjwa kunjwa na taifa la magharibi, maana ndilo taifa ambalo Biblia imetuambia litazungumza kama shetani, yani litatumia nguvu zote za Roma. Amerika inatatanisha dunia leo, ina nguvu nyingine kuliko ya kwake ya kawaida, pamoja na kwamba nayo ina nguvu ya kutisha, lakini ina nguvu nyingine ya taifa hodari lililotikisa dunia zama zote za kihistoria, Vatican. Vita hiyo inayoendelea itagawa dunia nzima siku chache zijazo makundi mawili. Hapa ndipo ametuambia na Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake. Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake huyu mheshimiwa. Mwisho unapokaribia, kipindi cha ajabu, matukio yanapotimia, kuna watu mbele wanaitwa Libya na wengine wanaitwa Kushi. Kama tulivyoona Edom, Moabu na Amoni wanavyowakilisha mashirika makuu matatu ya kidini, Ndugu zake kanisa la Mungu, kama Edomu wa zamani alivyokuwa ndugu wa kanisa la kwanza Israeli. Na leo Libya na Kushi ni nchi kamili zinazowakilisha nchi nyingi katika sekta ya uchumi. Libya ilikuwa magharibi mwa Misri. Libya ilikaa katika eneo ambalo ukweli ilikuwa na ukame. Vizazi vyote Libya imekuwa ikiteseka, ilikuwa ikipokea misaada kutoka Misri mara kwa mara. Misri ndiyo iliyoitegemeza Libya kipindi cha siku za Isaya, kipindi cha siku za wazee na manabii wa Israeli kurudi nyuma. Libya imeanza leo kujikwamua baada ya mambo ya maendeleo tangu mwaka 1798, tangu wakati wa mwisho ulipoanza rasmi kama tulivyoona kule nyuma kwenye somo la kwanza. Nchi zikavumbua vifaa vya kisayansi, zikatengeneza vyombo vya kuwasaidia, vikagunduliwa vitu viitwavyo mashine. Libya ilianza kujikwamua kiuchumi. Libya ikaanza kufukua mafuta. Sasa ikawa ni nchi miongoni mwa nchi nzuri za kupendeza leo. Lakini kutoka huko nyuma, Libya ni nchi yenye mateso, nchi fukara, nchi ambayo inawakilisha nchi zote leo za ulimwengu wa tatu, nchi ambazo hazijaendelea, nchi zinazoteseka zijikwamue kiuchumi, ikiwemo Tanzania, ikiwemo Zambia, ikiwemo Afrika Mashariki yote, Kenya, Uganda, ikiwemo Malawi, ikiwemo Kongo yenyewe hiyo inayogombana kila siku, na nchi zingine Rwanda na Burundi. Zote hizi ziko ulimwengu wa tatu, ni nchi za Libya. Sisi tunawakilisha Libya. Wa Libya ni sisi wa ulimwengu wa tatu. Wakushi, Ethiopia. Kushi ni Ethiopia, lugha ya zamani Nubia. Hii Nubi ni nchi ya Ethiopia. Zamani walitawala wafalme pale, walitoka wengi, hata Malkia wa Sheba alitokea maeneo hayo. Mfalme wa Kushi, Malkia wa Kandake na wafalme wengi wazuri waliowahi kutawala, sifa zao zikaeleweka. Walikuwa na utukufu kwa sababu milima ya Ethiopia toka zamani ilifukua sana madini. Walipata dhahabu, walipata hazina, waliuza mali, waliuza madini ya bei nzuri yalitokea maeneo hayo. Hivyo utajiri wa Ethiopia haukutegemea Misri. Yenyewe Ethiopia iliishi ikijifurahisha kwa mali zake. Huku kwetu Tanzania, Kenya na nchi ya Zambia kulikuwa dhahabu iliyoitwa dhahabu ya Ofri, ilitokea maeneo ya hapa wanapopigana vita, maeneo ya Lubumbashi, maeneo ya Angola, maeneo ya Namibia, dhahabu nzuri sana ya Ofri. Hii nayo iliishia Ethiopia. Palikuwa ndipo headquarter kabla hazijafika kule Misri ili ziende kuuzwa. Hivyo Ethiopia anawakilisha nchi za ulimwengu wa kwanza, ulimwengu ulioendelea, nchi zilizoendelea. Walibya nchi masikini, Ethiopia Kush nchi tajiri. Danieli na Ufunuo. Danieli 11 fungu la 42. Soma vizuri tena fungu hilo. Na Ufunuo sura ya 13. Funua vyote tuvisome jinsi vilivyoandikwa. Masaa ni mabaya. Kipindi kama hiki ukweli usingeandikwa, manabii wasingeandika maandishi, maonyo ya kutusaidia tutakaoishi siku za mwisho. Mengi tunayoona yanavunja moyo, yamekatisha tamaa, yamefika mahali wengi wameona Mungu hatuoni, Mungu hasikii. Majanga yanayoendelea kutokea yana sura ya kutisha, nchi zikinyanyaswa, nchi zikikandamizwa, watawala wanatamani Utawala fulani kwa watu wao ambao nia yao na makusudi vingelitimia, lakini wanashangaa wanaongoza nchi kufuatana na maelekezo wanayopewa kutoka ambako hata hawakupenda, hawafanyi kazi kwa ridhaa yao, wakikataa kukiona cha mtema kuni. Nchi nyingi ziko katika mkatale, zinarushwa vichula. Viongozi mbalimbali wanashangaa wakiwa madarakani wanachokutana nacho ambacho hawakuzania walipokuwa wakigombea kutawala nchi wakiwa wanasiasa wa kawaida. Yuko kuoperate dunia ili dunia yote, pesa zote, biashara zote, kila nchi, katiba za nchi, wananchi wenyewe, viongozi wa nchi, sekta za afya, sekta za elimu ziwe mikononi mwake. Anapotangaza dunia nzima kutii sheria anayotaka kuiinua ya chapa ya mnyama, pasiwepo mpinzani. Danieli 11 fungu la 42, naye ataunyosha mkono wake juu ya nchi hizo, hata nchi ya Misri haitaokoka. Lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani, na Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake. Tajiri na masikini watakanyaga nyuma yake, shall march after him. Libya na Ethiopia. Na Ufunuo sura ya 13 fungu la 16 anasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Wasiuze wala kununua isipokuwa wanachapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Kadiri tukaribiavyo mwisho wa historia ya ulimwengu huu, unabii uliorekodiwa na Danieli utahitaji kutazamwa kwa makini sana, kwani unalenga kwa kipindi hasa tunachoishi leo. Prophet and Kings 549. Maneno mengi ya waonaji wa kipindi hicho, akiwemo Ellen G. White, katika maandishi yake alichoona katika Danieli na Yohana wa Ufunuo, mambo ya mjadala pale mtoni Hidekeli, alionyeshwa maneno ya Danieli. Ukiendelea kusoma, alisema hususani sura ya 11 mafungu ya mwishoni na ile sura ya 12, sura ya 11 mafungu ya mwishoni na ile sura ya 12 yote, fungu la kwanza hadi la 13, akasema yatazamwe kwa makini sana, yasomwe vizuri, yaliyorekodiwa hapo yanawahusu watu wa Mungu watakaoishi siku hizi za mwisho. Kukanyaga nyuma yake, Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake. Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake. Katika King James anasema watakanyaga katika nyayo zake. Shall march after his steps. Watakanyaga katika nyayo zake, watakanyaga nyuma ya nyayo zake anazokanyaga yeye. Nikiingia katika Strong Exhaustive Concordance, ile Hebrew Dictionary ya Kiebrania, nikitafuta neno moja la steps, shall march after his steps, iliyotafsiriwa kutoka kwenye King James ya 1611 edition ya toleo la mwaka 1611, ni kuungana naye. Walibia na Wakushi wataungana naye, ndiyo kufuata nyayo zake.
Kumuunga mkono, kuondoka naye, kufanya kazi aliyoipanga pamoja naye. Hata nchi ya Misri haitaokoka. Katika Strong's Exhaustive Concordance Hebrew Dictionary, ile ya kwanza kuungana naye ni ukurasa 4703, kuanzia 4000, kuanzia 4703, 4703. Na hii ya pili, namna ya kuponyoka, kutoroka. Hata nchi ya Misri haitaokoka. King James anasema hata nchi ya Misri haitatoroka, haitaponyoka, shall not escape, haitatoroka. Toleo la King James, kutoroka, kuponyoka, kuponyoka, kufyatuka. Kutoka kwenye Strong Exhaustive Hebrew Dictionary ukurasa 6413, ukurasa 6413 kuanzia 6412. Nchi zote dunia nzima inayowakilisha Misri itakuwa mikononi mwake. Fungu la 41, somo lililopita la pili limetuambia, lakini nchi hizi zitatoroka mikononi mwake. Watu hawa wakatajwa makundi matatu: Edom, Moabu na wakuu wa wana wa Amoni. Lakini fungu la 43 linasema hata nchi ya Misri haitaokoka, dunia nzima haitaokoka, haitaponyoka. Huyu mfalme wa kaskazini ambaye huko nyuma anaitwa chukizo la uharibifu, na katika Danieli hii amerudiwa mbele, mtaisikia huko anaitwa chukizo la uharibifu. Katika Danieli 7 anaitwa pembe ndogo. Alipokuwa akipambana Danieli 7 katika fungu la 8 na fungu la 19 na la 20 na fungu la 25, fungu la 21 pia anasema, nikatazama pembe hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Sasa huyu ni mfalme wa kaskazini, amepiga ukomunisti umebomoka, amekwenda kutengeneza mikakati ya kutangaza amri ya Jumapili kupitia Amerika. Na kabla hajatangaza, ili wasimsumbue kama walivyomsumbua wakomunisti, ameanza kushughulika kila nchi, akatuma majeshi yakaenda kama vyombo vya amani, yakaenda kama Umoja wa Mataifa unaosaidia hizo nchi, yakaenda huko kama vitengo vya kusaidia afya duniani, yakaenda huko kama vitengo vya kuokoa wakimbizi, yakaenda huko na huko kama vitengo vya afya vya kusaidia watoto, kama mashirika mbalimbali, yakatawala, yakatawanyika, yakasaidia misaada, na kwa kweli yamefanya kazi njema. Lakini hata mashirika haya yenyewe hayajui ajenda hasa ya aliyewatuma. Unabii unasema baadaye ndipo watakapoelewa ajenda halisi ya aliyekuwa akiwatuma ilikuwa ni nini, lakini watakuwa wamechelewa. Unabii huu wa siku za mwisho, kama watu watakaoishi siku za mwisho watasoma, wakafuatilia, wakaelewa, akili zao zikaamshwa. Maandiko katika Luka 21 anasema, nanyi mwanzapo kuyaona hayo, muonapo mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni, vinueni vichwa vyenu juu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Huwezi ukachangamka kama hujasoma unabii, kama hujafuatilia unabii. Huwezi ukainua kichwa juu. Kuna nini juu? Wewe unachoona ni giza. Kama ni mchana ni mwanga, kama ni usiku pengine nyota, kuna mawingu basi mvua. Kama umesoma unabii, kama umefuatilia maandiko, kama umekwenda hatua kwa hatua, maandiko yanasema show the people where we are through prophetic history. Waonyesheni watu mahali tulipo kupitia historia ya unabii. 5T Shuhuda, ukurasa 517 na 516. Waonyesheni watu mahali tulipofikia. Tuna wakati mgumu kihistoria. Nchi nyingi zinauzwa. Kama Farao alivyoinunua Misri yote, Yusufu alikuwa mtu wa Mungu anayeinunua Misri kumpelekea Farao.
Akawanunua wote, akanunua majumba ya Misri, kanunua viwanda vya Misri vikawa mikononi mwa Farao. Akaja akanunua mashamba yote ya Wamisri yakawa mikononi mwa Farao. Wamisri wakaja wakasema tutalima vibarua, utununue na sisi. Akawanunua na Wamisri kwa ajili ya njaa ili wale, anawapakulia vyakula huku ni watumwa. Wakajiuza, wakaja wakasema ulinunua viwanja, nunua na nyumba tunazoishi, tuwe wapangaji wako. Akawanunua, akanunua na nyumba. Wakawa watu wasio na kwao, wasio na nchi, wasio na nyumba, wasio na ardhi, wasio na kiwanja, wapitaji katika nchi yao. Leo anayenunua dunia sio Farao. Leo anayenunua dunia ni mfalme wa kaskazini. Mbaya zaidi, Farao hakununua. Yusufu ndiye aliyemnunulia Farao. Yusufu alimjua mtu wa Mungu, alikuwa na huruma, alikuwa na ihisani, matendo ya kiutu. Leo anayenunua dunia anainunua milele. Akinunua benki milele, akinunua bandari milele, akinunua kila kitu, viwanja, masoko milele. Tutabaki watu ili atakapotangaza kusiwe sababu ya kusema tutapinga kwa uwezo huu. Uchumi wote ni wake. Kanuni ni moja, Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake. Walibia nchi za ulimwengu watatu maskini, Wakushi nchi za ulimwengu wa kwanza tajiri. Je, unabii unachokuonya uko tayari kutetea ukweli, kubaki kwenye neno la Mungu, kubaki ndani ya amri za Mungu na imani ya Yesu, kubaki ndani ya Biblia inachoagiza ili upone, ili ukaokolewe wakati miungano imekamilika? Na wewe ukiwa mwananchi una mambo yako benki, una biashara zako za kimataifa, lakini yamenadiwa yote. Unaandaliwa ili uikane imani, ili uichafue roho yako. Maandiko ulishasoma, faida ya kutangulia kusoma. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Bila maonyo, wengi watasema ni maendeleo, wengi watasema ni nuru mpya. Mapokeo yatakuja ya kila namna kuwavuruga hata makanisani, hawataelewa, watakubali kila kitu. Ajali mbaya baadaye watasema tulisikia, hatukuelewa. Na wengine walioelewa watasema tulijua, tulizani viko mbali. Saa imefika ya kufuatilia unabii kuliko kitu chochote. Manabii wanasisitiza Danieli na Ufunuo, kisomwe sana kitabu hiki, mambo yaliyomo katika kitabu cha Danieli, katika kitabu cha Ufunuo. Akasema hususan yale ya mafungu ya mwishoni. Danieli 11 fungu la 40 linaloanza kuzindua rasmi siku za mwisho. Mambo yake yote yako mbele, miaka, hesabu viko mbele. Haya yote hayajaanza kutimia. Sura ya 11 katika kitabu cha Testimony for the Church volume 9, ile sura ya The Last Crisis ambayo ilishatafsiriwa wakati wa mwisho katika vitabu kama Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza, anasema ulimwengu unastushwa na roho ya vita. Unabii wa Danieli sura ya 11 karibu utimie ufikie mwisho. Maneno yote yaliyorekodiwa katika unabii huo karibu yote yakamilike machoni petu. Ulimwengu mzima umeshaanza kuona vita huku na huko. Nabii hapa, muonaji Ellen, alikuwa anashuhudia na kusonda mbele kwamba unabii wa Danieli 11 ni yale mafungu ya 40 kwenda mpaka Danieli 12. Hayo yalikuwa mbele, siku zao miaka 100 iliyopita yalikuwa hayajatimia, yalikuwa yako mbele. Sikiliza yanayofuata katika somo la pekee la kutisha la fungu la 44. Habari nzito kutoka mashariki na kaskazini, dunia yageuka uwanja wa vita. Tuombe kufunga somo la pekee hili lililopita. Baba, nena na mioyo yetu zaidi. Tunatamani kuujua ukweli, tunatamani kuujua unabii. Fafanua ndani ya mioyo yetu kwa kina kirefu. Wabariki wasikilizaji hawa, bariki mioyo yao, Bariki roho zao, waandae kuufuata ukweli, kusikia sauti yako, maneno yako nayo yasema, kurasa zilichoandika. Waamini Biblia kwamba ni neno lako, kwamba lilisema miaka mingi. Leo wanasiasa wanaogelea katika mafungu yako. Kila atakayesoma ama kusikia hotuba hizi, kama si hapa, huko aliko, kwa njia ya kanda, akalitukuze jina lako na kuugeuza moyo wake kukufuata wewe, katika jina lako Yesu, amen.
Tumefikia nyakati za mwisho zilizotabiriwa, tulizoambiwa kama unabii, sasa leo twaziishi. Tulioambiwa tutalitafuta neno na hatutalipata, kwani sio muda wa kusoma. Tulioambiwa tutalitafuta neno na hatutalipata, kwani sio muda wa kusoma.
Haya tuyaonayo,
Haya tuyaonayo ni mwanzo wa mabaya,
na mengine
mabaya yatakuja baada ya haya.
Tuyaonayo,
Simameni imara tusipotoke.
wewe
Korona hata Ebola ni janga dogo sana, jueni ni kama moshi utanguliayo bado moto hujawaka. Je, wewe unayekata tamaa kwa janga hizi, itakuwaje mbeleni? Yanayokuja ndiyo ya zaidi. Je, wewe unayekata tamaa kwa janga hizi, itakuwaje mbeleni? Yanayokuja ndiyo ya zaidi. Haya tuyaonayo
tuyaonayo
mwanzo wa mabaya,
na mengine
mabaya yatakuja baada ya haya tuyaonapo. Simameni imara tusipotoke. Ombeni siku hizo isiwe